Leukemia ni aina ya saratani ambayo huathiri uloto. Uloto ni kiwanda cha kuzalisha chembe-chembe hai za damu, na katika mwili chembe-chembe hai hizi ziko za aina tatu: chembe-chembe nyeupe, chembe-chembe nyekundu na chembe-chembe sahani. Hivyo leukemia hupelekea uzalishaji ambao uliokithiri wa chembe-chembe nyeupe. Kutokana na uzalishaji huu hupelekea chembechembe nyekundu na chembechembe sahani ambazo ni chembechembe nyingine zinazozalishwa kupungua katika mwili. Dalili za saratani ya damu huendana na chembechembe ambazo zimeathirika katika uzalishaji wake katika uloto. Chembechembe hizo kama chembechembe nyekundu zikipungua, dalili ambazo hutokea ni kama kuchoka, mwili kuishiwa nguvu, lakini pia kuumwa na kichwa na hata kupelekea ikiwa imepungua sana kwa mgonjwa kupoteza fahamu. Dalili nyingine huhusisha zile ambazo zinatokana na kuathirika kwa chembechembe nyeupe, ambazo kwa kawaida chembechembe nyeupe huhusika katika kuimarisha kinga ya mwili. Hivyo basi zikipungua chembechembe hizo, mgonjwa huwa ana dalili za kupata homa mara kwa mara na kinga yake kushuka, ambayo huwa anaishiwa kulazwa mara kwa mara. Na chembe nyingine ya tatu ni chembe sahani. Chembe hizi zikipungua, mgonjwa hupata dalili ya kuvuja damu katika matundu ya mwili ambayo kwa kawaida huwa havuji damu. Matundu hayo kama pua, hata macho na matundu mengine. Pia dalili nyingine ni kama kuvimba viungo vya mwili kama bandama na ini, ambavyo hivi pia vinahusika katika uzalishaji wa damu na pia kuvimba matezi ya mwili. Ukiachilia mbali dalili za mgonjwa ambazo huwa anakuja nazo, utambuzi wa saratani ya damu ya leukemia huweza kufanikiwa kwa kupitia vipimo kadhaa vya damu, ikiwemo pamoja na picha ya damu, full blood picture, vipimo vya uloto wa damu, bone marrow, na pia vipimo vingine kadhaa vinavyohusisha upimaji wa vinasaba katika chembechembe za damu. Tiba ya leukemia hutegemea na aina ya leukemia husika, pia hutegemea na umri wa mgonjwa, hali ya kiafya ya mgonjwa pale anapokuja kwetu, na pia hutegemea na changamoto nyingine za kiafya ambazo mgonjwa huwa anaweza kuwa nazo kama maradhi ya figo au maradhi ya matatizo mengine. Tiba hizi huhusisha utumiaji wa dawa ambazo hushambulia chembechembe za leukemia kama chemotherapy za aina tofauti, lakini pia utumiaji wa dawa nyingine ambazo tunaita targeted therapy. Pia huhusisha utumiaji wa uloto, tiba ya uloto ambayo tunaita bone marrow transplant. Vile vile tiba nyingine huhusisha kusaidia mgonjwa kupambana na zile changamoto zinazotokea katika kupungua chembe nyingine, kama kuongezewa damu, infection kama amepata maambukizi. Pia tiba yake huhusisha kutibu zile infection ambazo zimetokea. Huduma za matibabu ya saratani ya leukemia kwa sasa hupatikana katika hospitali za kanda na hospitali ya taifa. Pia wagonjwa wa leukemia huweza kupata msaada wa aina tofauti kwa kupitia taasisi zinazohusisha wagonjwa wenyewe kama Blood Cancer Foundation, lakini vile vile msaada wa elimu na ushauri nasaha hupatikana kwa kupitia taasisi za taaluma za afya kama TASH, Tanzania Association of Haematology.